Mvutano alama za JPM watikisa, CCM watoa angalizo ikionya Magufuli asibezwe, Nape na Gwajima wafunguka mazito. Profesa Muhongo asema hana ugomvi na mtu yeyote, amemshauri tu msomi awashangaza wabunge kulu, awashangaa wabunge kulumbana. Kumekuwa na malumbano kati ya wabunge ambao ni wasomi na wale ambao wameishia darasa la saba ama kidato cha nne. Wale ambao wameishia darasa la saba, wengine wakiwa wanasema bana, kuna watu wengine ni wasomi lakini mchango wao hatuuoni na nini. Sasa kumekuwa pia na mjadala ambao pia umekuwepo nje ya bunge kwamba je, kuna tofauti kati ya mbunge aliyeishia darasa la saba na mbunge ambaye ni profesa? Kwa hiyo ni mijadala ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni.
Haya, kama ulivyoeleza, huo ukiwa ndio mjadala ambao ukiendelea huko mtandaoni. Tunaona pia habari nyingine katika Mwananchi tuligusia pia kuhusiana na masuala ya TLS, kitendawili cha urais wa TLS kuteguliwa.
Ndio.
Na
Kitendawili cha urais TLS kuteguliwa. Ipo habari nyingine ambayo inasomeka mambo usiyoyajua kuhusu mochwari na huduma zake.
Hapa pia ikiandika shilingi 40,000 ikiwa ndio kiwango cha fedha wanachotozwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya kuipamba maiti.
Harmonize. Ndio.
Lakini mengi zaidi imeandikwa ndani katika ukurasa wa Mwananchi.
Haya bwana, tutajua zaidi hapo kuhusiana na hayo. Lakini ipo habari ambayo inasomeka mke adaiwa kumchinja mume aliyefunga naye ndoa wiki 2 zilizopita. Katika jarida la afya kuna madhara wanawake kuchelewa kuzaa na mbinu za kuepuka. Lakini katika biashara kuna vita zabuni vinasaba vya mafuta vyachukua sura mpya zaidi katika ukurasa wa 3. Na Harmonize Rayvanny sasa wafikia pabaya. Tapata yote hapo. Serikali yapata dawa ya kushusha bei ya mbolea, lakini mbunge ataka TCRA kuachana na kanuni za kubana mitandao.
Hayo yakielezwa katika Mwananchi. Na kwa sasa tugeukie pia Habari Leo, kubwa ikieleza Marekani yaahidi neema uwekezaji, Ummy aonya Maded asilimia 40 fedha za maendeleo, lakini rais wa TLS kujulikana leo ikieleza hivyo, na bosi Tantrade aeleza upekee wa kiongozi mwanamke. Habari nyingine inasema wabunge wataka ajenda ya taifa, ukurasa wa pili, na vituo vya afya 121 kujengwa, ndivyo Habari Leo inavyoandika.
Haya, kubwa ni Marekani yaahidi neema katika uwekezaji, ni jambo zuri. Tuangalie sasa Habari Leo, kubwa ni hiyo Habari Leo.
Kutoka Habari Leo sasa.
Kutoka Habari Leo tuangalie sasa gazeti lingine. Tuone kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye Majira. Majambazi ya mnyonga mlinzi wa benki, polisi wathibitisha kifo chake, akutwa ameshindiliwa matambala mdomoni na puani. Makachero waanza msako kule Tanga. Na ipo habari nyingine ambayo inasomeka walimu wanaofanya ngono na wanafunzi waonywa. Serikali yataja mambo mawili yanayowachelewesha wanasheria. BAKWATA yatangaza kifo cha Sheikh mkoa wa Singida. Mtenga apendekeza namna mpya ya kumwenzi hayati Dr. Magufuli. Serikali yataka maslahi bora kwa watumishi, miongoni mwa habari pia ambazo zipo katika gazeti la Majira. Lakini kubwa ni majambazi wa mnyonga mlinzi wa benki wamshindilia matambala mdomoni.
Haya, ni habari pia ya kusikitisha kubwa ikiwa inaeleza katika Majira na mengine pia yakielezwa hapo, ndivyo Majira inavyoandika leo Ijumaa. Na kutoka Majira tuangalie pia chapa nyingine ikiwa ni chapa ya Nipashe kubwa inasema shehena ya mafuta ya kula ya tua da, ikieleza hivyo. Na pamoja nayo hapa kuna kina mama katika habari picha wakionekana wakichagua nazi katika soko la Mabibo Dar es Salaam, katika bidhaa moja kati ya bidhaa ambayo inatumika zaidi kwa maandalizi ya futari hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Nipashe pia inaandika Pius Msekwa amchambua Rais Samia, waziri atoa msimamo wa vibali vya kazi kwa wageni. Inaandika pia hivi ndivyo wananchi wanavyoibiwa gesi katika ukurasa wa 4. Na TCRA yawatuliza watumiaji wa simu gharama vifurushi kuhusiana na hilo, na hatma vita vya urais wa TLS leo hatima hiyo, serikali yatoa neno. Na waziri pia atoa msimamo wa vibali vya kazi kwa wageni, tulikuwa tushaipitia hiyo.
Hivi ndivyo wananchi wanavyoibiwa gesi. Unajua kuna mtu aliniuliza swali, rafiki yangu mmoja akaniuliza, bana, ukinunua mtungi wa gesi, hasa mimi najuaje kama imetimia, imejaa au haijajaa?
Imejaa,
Au kama zile kilo unaweka pale sijui ni 18 au ngapi, najuaje kama zimefika? Nikamwambia wewe acha ubaili. Lakini baadaye nikafikiria, baadaye nikatafakari, nikaona pia swali lake lilikuwa lina msingi.
Hapana, sio kuhusiana na swala la ubaili. Ni kweli lina msingi na lina umuhimu pia. Kwa hivyo pia kwa undani wa namna unavyoweza kufahamu kuhusiana na hayo utayapata katika Nipashe ukurasa wa 4.
Ndio.
Licha ya kwamba pia wanashauri pale ambapo unanunua mara nyingi ni vyema pia kuweza kupima gesi na kutambua kama imefikia kile kiwango ambacho kimeelekezwa.
Ndio. Kabisa.
Haya, kutoka Nipashe.
Tuangalie gazeti lingine. Uhuru wenyewe unaandika kitendawili chateguliwa, serikali yafafanua hatua itakazochukua, yataja sababu za ATCL kupata hasara kwa miaka 5. Wakuu wa mikoa na wilaya waonywa, wanasheria waaswa kuacha kujihusisha na siasa, lakini mhasibu mkuu wa serikali aagizwa kukomesha upotevu wa fedha zaidi katika ukurasa wa 5. Kutoweka kwa mapori kunavyohatarisha uwepo wa Wahadzabe. Kuna Wahadzabe, kuna Watindiga kama sijakosea, kuna Wabarbeg ambao pia ni jamii ambazo huwa zinaishi katika maeneo kama hayo. Kumekuwa pia na mjadala mpana sana hasa kufuatia baada ya kutoka ripoti ya CAG kuhusiana na shirika la ndege ATCL kuendeshwa kwa hasara. Na sasa watu wamekuwa wakishauri, na hapa pia tumekuwa na wachambuzi ambao wamekuwa wakitoa ushauri wa kiuchumi nini kifanyike ili walau kutengeneza faida kama mashirika machache ambayo yanatengeneza faida duniani, kwa mfano shirika la Ethiopia, shirika la ndege la Ethiopia ambalo linatajwa kuwa ni miongoni mwa mashirika ambayo yanatengeneza faida. Sasa kitendawili kimeteguliwa, serikali imefafanua hatua ambazo itaichukua ili kuiuisha ATCL iweze kutengeneza faida badala ya hasara.
Itachukua.
Na hilo basi tusubiri pengine ripoti itakayofuata ya CAG tutajua kama bado tuko pale pale ama kuna hatua ambazo zimepigwa.
Haya, ndivyo tunavyohitimisha hivyo na habari kuu katika Uhuru na katika mapitio ya chapa za leo. Tupate sasa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.